Alright, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya Pheisal Media Kenya. Kwanza ni kusabahi, Bwana Yesu asifiwe mahali popote unapoendelea kunitazama, mahali popote unapoendelea kufuatilia channel hii ya Pheisal Media. Na kwa njia moja ama nyingine, labda haujapata nafasi ya kusubscribe katika channel hii, basi naomba ukachukue dakika moja ili ukashuke hapo chini, bonyeza hicho kitufe cheupe ili ukawe mmoja wa wale wapo katika familia hii ya kuweza kupokea mengi ambayo inayoendelea kuyatundika hapa katika ukurasa wetu wa YouTube, pamoja na mengi ambayo tunaenda kuyafanya mtaani, mengi ambayo tunayazungumzia katika channel hii. Basi utapata tu nafasi kama utakuwa umesubscribe, umeturn hiyo notification bell yako ikiwa on, ili utakuwa wa kwanza tena kuwa wa baraka tena zaidi. Na kwa njia moja ama nyingine, labda unatamani sana kuzungumza nasi, basi usisite, tumia nambari zetu za simu 0720518316. Ni njia moja kuweza kutangamana nasi, na zaidi ya hayo unaweza ukatutafuta pale kwenye mtandao wa Instagram, naitwa Feisal Festo, pamoja na pale kwenye mtandao wa Facebook niite Faisal Mdogo the last one, utanipata hapo. Sasa kikubwa leo hii ni mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa hasa kutokana na mapenzi mengi ya mafans hapa nchini Kenya kwa mama yetu Christina Shusho. By the way, hivi majuzi kaja kapiga Shusha Nyavu concert mwaka jana kama nitakuwa sijakosea, kongamano ambalo lilidhaminiwa sana na kaka yetu Daniel Ndambuki almaarufu Churchill, ambaye aliweza ilifana tena sana kwa wale ambao tulikuwa pale, ilipendeza tena sana. Wakenya waka vibe sana na ngoma hiyo kwa jinsi tu ya mapenzi mengi. By the way, tunapenda mama yetu Christina Shusho sana sana. Mapenzi mengi sana kwa mama yetu Christina Shusho, haswa kutoka hapa hapa nchini Kenya. Na muda sio mchache, mwaka huu kauanza vizuri sana mama yetu Christina Shusho na mbwembwe nyingi sana, maana hivi majuzi kabwaga mzigo, kaangusha kichupa, kapiga kete ingine moja safi sana kwa jina Hararati, tarehe 16 kama nitakuwa sijakosea, mwezi wa Aprili. Ni kibao ambacho kinafanya vizuri sana, najua ikiwa ni special dedication kwa wengi ambao wamevunjika mioyo, haswa baada ya kujaribu, labda umejaribu kitu fulani na kikafeli, ama ni njia tu ya kuweza kuwahimiza watu pia kuwa na imani ya kuanza tena baada ya kuanguka, anakutia tu moyo ili ukaweze kusimama tena, ukajitie imani ukaweze kusimama, haswa katika kitabu akiangazia sana wimbo huu katika kitabu ya kile cha Mwanzo 4 mlango wa Mwanzo 8, kunradhi, Mwanzo 8, that is Genesis chapter 8 verse 4, kama mahali pa pumziko. Ukiweza kusoma katika kifungu hichi utaona kwamba Mount Ararat ulikuwa ni mlima ambao ulikuwa ni mahali pa pumziko. Baada ya mengi kufanyika, sasa ni wakati tena ukaweza kuinuka na ukajipata na baraka zako zikiwa testi. Ila pia mtazamaji wa Pheisal Media, ni kujuze pia siku hiyo pia kaachia kichupa kwa jina Hatua Nyingine, chupa iliyotengenezwa na jamaa fulani anaitwa Jogobiti, ndo producer aliweza kusimamia kibao hiki, nyimbo ambayo kwa sasa ni audio pale kwenye YouTube na inafanya vizuri tena sana. Zote zipo pale katika ukurasa wake wa YouTube, kimbia mpe support Mkenya mwenzetu. Tunamuita Mkenya mwenzetu Mama Christina Shusho, tunampenda sana hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni mmoja tu wetu, zaidi ya kwamba katokea kule nchini Tanzania, lakini ni mmoja tu wetu, dada yetu, mama yetu ambaye anaupiga mwingi sana haswa kwenye mziki wa gospel hapa kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa msikilizaji, nipo na story kubwa ambayo imeweza kutokea hivi majuzi, kama si jana basi ni masaa machache kurudi nyuma. Sasa mpendwa na mtazamaji haswa wa Pheisal Media, hapa hapa nchini Kenya, ama hata na wewe ambao unatazama ukiwa nje ya Kenya, basi hiyo jana dada yetu katundika kwenye Insta story yake kwamba anaandaa kubwaga mzigo mwingine, kete nyingine, nyimbo nyingine kwa jina Zakayo, wimbo ambao umezua mjadala sana hapa nchini Kenya. Bila shaka mambo ni mengi, ila kwa sasa ngoja nikwambie mtazamaji, nazama pale kwenye comments, kwenye ukurasa wake wa Insta, napatana na boys fulani amecomment akasema we need a Zakayo concert. Ni huyu ni mmoja tu ya Wakenya ambao waliweza kushuka pale wakaweza kuweka comment yao wakizungumzia kwamba mama njoo nchini Kenya bwana ukaandae kongamano lingine kama hili na itapendeza tena sana, wakati ambapo wakionyesha mapenzi sana kwa mama yetu Christina Shusho. Mwingine kaja hapo chini, Wakenya mimi nawapenda sana.
Mwingine kashuka hapo chini akiwa anazungumzia, akiwa anasema kwamba mgombanishe kabisa kidogo nitafurahi, haambiliki yule wa Kenya. Najua mnaelewa sana na comment hii. Mengi unajua yamezungumzwa haswa kutokana na ngoma hii ya Zakayo, wengi wakidedicate hapa nchini Kenya. Najua ni mengi sana hapa nchini Kenya ukizungumzia Zakayo basi unazungumzia mtu mmoja tu ambaye mimi sitamtaja hapa. Channel hii bado ni mpya, tusije tukafungiwa channel hapa wapendwa. Lakini Zakayo, ukitaja Zakayo hapa nchini Kenya ni mtoza ushuru fulani ambaye alijifanya kama aliweza kujishusha, ila alipopanda cheo akawa amesahau wale wengine. Sitataja mtu, by the way nimesema sitataja mtu. Aya, nikashuka pale chini pia nikapatana na mwingine akawa anasema andika tu Zakayo ni Mkenya. Instead kuita hiyo song Zakayo, aite tu Zakayo ni Mkenya. Safi tena mtazamaji, bila shaka ni mengi. Mimi niko hapa najaribu kumtafuta dada yetu tupige naye story tusikie kutoka kwake. Je, ni yapi akiwa alikuwa na target labda nchi ya Kenya ama ni njia tu strategic plan ya mama yetu Christina ameweza kuitambua hapa nchini Kenya kwamba unaenda na rieng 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 kidogo, unaenda hivi unatoka hivi unarudi unaingia hivi kidogo, polepole unaweza kuwahi ile market ya hapa nchini Kenya. Lakini kikubwa ni kuweza kukuambia kwamba msikilizaji, subscribe, maana story zote utazipata hapa hapa katika channel yako ya Pheisal Media. Bwana Yesu akakubariki, neema Bwana ikazidi kuwa nawe. Kumbuka channel hii itakuwa inakuletea tu zile exclusive story zote za gospel ambazo zinafanyika katika East Africa, haswa pamoja na pale ugaibuni. Upo hapa ili ukaweze kubarikiwa, upo hapa ili ukaweze kupata uvuvio, uko hapa ili ukaweze kuinuliwa. Asante sana kwa kuweza kusubscribe. Until next time, shalom, shalom, shalom.